Na tunajuana. Na ukiwa Simba unaomba toka hapa hapa kuna kadi. Nenda Good Hope kule kachukue kadi. Hapa hapa.
Good Hope ndo kuna nini?
Imempaa. Yanga wanaga rafiki wa mwisho.
Yaani hali mbaya.
Yanga wanaga rafiki wa mwisho.
Kivipi yani?
Wao ukiwauza wanakuuza.
Hapo hapo.
Na hii yote hii sababu hii kadi zinatolewa ovyo ovyo. Mpaka watu wa Simba na wanapewa kadi pale wanatukuja watu wa
Ah, mtu wa Simba gani kabisa? Mimi.
Wewe kwa mfano kama Meja. Meja alikuwa anajulikana yule ni Simba zaidi. Mimi hapa nimeshawahi kumkataa mimi na Solo. Ukimuuliza tawi lako lipi? Hamna kama Kisugu. Wewe tawi la Kisugu unalijua?
Ah, sasa mbona Kisugu tena kaingia kaingia?
Nakuuliza una ya Dar es Salaam Young Africa. Hata kama ikifanya vibaya wewe lazima uinyoshe.
Ngoja kwanza. Rudia tena itikadi.
Kwenye matawi tunakosa wanachama. Sasa wewe mtu anakuja mtaani anapata kadi. Anakwenda kwenye tawi kufanya nini? Nakuuliza mimi limeniasiri kwa kuharibiwa chata. Mikia sasa hivi wanatutukana.
Wanatukana?
Wanatuambia Albadili tumeshatupata.
Na nani hao walofuata hela?
Si hao siji influencer, siji influencer, siji ndo nini eti?
Influencer.
Eh?
Influencer.
Influencer. Influencer.
Mzee wa Kiboyo, utuongelee nini si mpira bingwa hii hapa bingwa. Kwema?
Kwema. Mambo vipi? Safi.
Mbona kama ulikuwa kwenye zogo kidogo
Pale kuna mtu wa Simba na mtu wa Simba tena Saidi na askofu sijui wanamuita nani sijui. Walikuwa wanapeana mambo yao wenyewe ya Simba Simba.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Wanaelewana.
Wanaelewana.
Wanaelewana. Mzee Chembele hivi
Huyu anasema nataka kulipua, huyu anasema usilipue kwanza nisubiri mimi.
Kumbe kuna kitu kinalipuliwa. Ila nisubiri mimi.
Amsubiri yeye kwanza alipue alafu
Mzee Chembela, kuna watu wanasikia kwamba kuna vijana huko kama kuna mambo hayajakaa sawa na nyinyi ni wazee wa Yanga. Ili jambo likoje kwenu wazee?
Mimi kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana Chagamba. Yanga hii ni Yanga.
Ndio.
Na asili ya Yanga kuwa na matawi na asili ya Simba kuwa na matawi. Wanachama wote wanaoingia kwenye klabu ya Yanga inabidi wapitie kwenye matawi, watu ndo wanajuana. Lakini sasa hivi hilo swala hilo halipo, kadi zinatolewa kiholela holela tu. Wewe sasa hivi ukitaka kadi ukiniambia mimi nakuletea. Najua kama wewe Simba au Yanga.
Ni ngumu kutambua.
Mfumo walouweka si mfumo mzuri. Ndio maana kwamba vijana wanaingia pale ovyo ovyo na wao hawana itikadi ya Yanga, wanaingia pale ili mradi kuja kufanyaje? Kutafuta pesa.
Ukisema hivi kwamba hawana itikadi ya Yanga unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hawana mapenzi na Yanga, wanakuwa na mapenzi na timu nyingine. Unampaje kadi? Zamani unakuja kwenye klabu, watu wanakujua, wanakutathmini kwamba wewe kweli Yanga na tunajuana. Na ukiwa Simba unaomba toka hapa hapa hakuna kadi. Nenda Good Hope kule kachukue kadi.
Hapa hapo ndio kuna nini?
Good Hope si ndio ilikuwa tawi la Simba?
Ah, yani nenda Good Hope kapate kadi ya timu yako.
Yanga nini African Temeke pale ni tawi la Young Africa. Lakini sasa hivi naweza nikamkuta mtu nikamwambia bwana mimi nahitaji kadi. Kadi ya Yanga unahitaji? Hela unayo wewe? Nampa hela, anatoa kadi. Mradi ana namba ya NIDA. Umeona? Kwa hiyo hili jambo viongozi wakae watathmini. Ndani ya vilabu wanaingia watu waliokuwa wana mapenzi na wasiokuwa na mapenzi. Ndio hili tatizo hilo.
Yaani
ukiwauliza hao pembeni wanakuambia sisi tunatafuta hela bwana.
Ngoja kwanza. Kwani hii imehusikanaje sasa? Yaani hii ya kutoa kadi imehusikaje na hili ambalo linaendelea sasa hivi? Vijana wenu nasikia huko wanapigana mlungula, pesa, fedha, shekeli.
Ndio maana nakwambiaje? Hao walozumiana hawana mapenzi na Yanga kama wengine wanavyosema. Sisi Yanga, wewe kwa mfano, wewe mwandishi wa habari na mimi mwandishi wa habari. Nimekabidhiwa hela. Si lazima tugawe sawa sawa? Kwa nini mwingine azidi? Anajua potelea mbali, mimi simepata hela hapa.
Mimi nikicholeta hapa mimi
pesa.
Wakina nani hao walofuata hela?
Si hao siji influencer, siji influencer, siji ndo nini eti?
Influencer.
Eh?
Influencer.
Influencer. Influencer. Inahitaji Chagamba?
Influencer.
Ndio hiyo hiyo uloitaja. Umeona hiyo?
Hao ndio wanafuata hela.
Wanapata hela, wana matatizo, wanataka hela.
Unajuaje kama wanafuata hela wakati kila siku ni watu wanaoitetea Yanga?
Wanaitetea kivipi?
Wewe hujawahi kuwaona mitandaoni?
Ngoja, wanaitetea kivipi? Kuongea? Kuongea wewe nani kishawahi kushutumu uongozi wa Yanga? Kuna mtu aliwahi kushutumu?
Yupi kashutumu?
Anasema aliwahi kushutumu kwa sababu kuongelea, usiongelee mazuri tu. Ina maana baya unaligeuza liwe zuri. Zuri unaligeuza liwe baya, si ndo manake?
Hapa sijakuelewa, nitafasirie vizuri.
Young Africa hata kama ikifanya vibaya we lazima uinyoshe.
Ngoja kwanza. Rudia tena itikadi.
Itikadi ya Dar es Salaam Young Africa. Hata ikipotea wewe unatakiwa uinyoshe.
Kuinyoshaje?
Si uiongelee vizuri?
Yaani hata ikifanya vibaya unatakiwa Kwa nini?
wewe unatakiwa uiongelee vizuri. Si ndio itikadi yao?
Ndio mmekubaliana hivi.
Hiyo ndio itikadi. Ukisema kwamba uikosoe, ina maana kwamba tayari wewe ushatoka kwenye
itikadi yenyewe. Sasa hiyo si ndio kazi ya mainfluencer.
Naomba wewe msaliti, naomba msaliti. Sasa ushawahi kusikia mainfluencer wa Yanga wakawaambia Yanga wamekosea? Kwa nini?
Si umesema itikadi ya Yanga haitakiwi kuikosoa hata kama haijafanya jambo.
Ndio maana ninakwambia, wewe umeniambia wa nini mahitaji?
Influencer. Hebu waseme kidogo.
Wa influencer.
Ya hatari.
Umeona?
Kiingereza hiki.
Kiingereza mimi nasema mashabiki tu wana Yanga.
Sio mashabiki, mashabiki wenye mvuto.
Mashabiki wenye mvuto wa Yanga. Ndio hao. Sasa ndio maana nakwambiaje? Wale wamekwenda pale kwa niaba ya hela. Na sasa hivi washapata michongo ya hela. Umeona? Kwa hiyo wafanyeje?
Wamepata hela.
Haki ya Mungu wamepata hela.
Wewe umejuaje? Wewe umejuaje?
Sasa wewe unapewaje hela na kiongozi alafu wewe hela unaikata pu? Nisikia kuna mtu kakata milioni 4, milioni 8 wakakata milioni 4 4, milioni 2 wakagawa laki laki. Sasa wewe unasemaje? Hao wenzio wakoje?
Kwa hiyo hapa changamoto kubwa ni kwamba kumbe nyie mna mashabiki ambao sio wa Yanga.
Sio wana Yanga wasiokuwa na itikadi ya upenzi. Unajua unaweza ukawa na mkeo ndani lakini usimpende, lakini mkeo. Au jui.
Yaani kwamba una mke ndani
lakini umpendi, lakini mkeo.
Kwa hiyo nyie mko na watu ambao hawaipendi Yanga.
Hawana idea na Yanga lakini wako Yanga.
Kwa itikadi ya Yanga haifuati.
Sasa unafanyaje?
Kwani kwenye huo mgao wewe haupo?
Nani?
Wewe hapo.
Mimi kusema kweli mimi mapenzi yangu na Yanga kwanza hata watu wenyewe hawajaniita. Mimi wasijipelekagi kimbelembele.
Labda wewe una nini?
Sijipelekagi kimbelembele.
Una michongo.
Mimi kimbelembele siendi. Mimi kimbelembele siendi.
Kwani ngoja hao ambao mnahisi kabisa kwamba hawana mapenzi na Yanga ni akina nani? Mbona kama mzee Chembela anakuja kona?
Hao wanajulikana. Sio watoa mpaka kwenye mitandao cha gamba au unanitafuta umbea.
Mimi sijaona hao
watanipiga, mimi sina nguvu.
So kila siku kwa mbona. So wewe.
Umeona? Wapo. Wapo. Wapo.
Wapo.
Wapo.
Unaogopa kuwataja?
Siwataji.
Wewe leo hii unaogopa kutaja?
Nasemaje wewe nenda leo Jangwani kuna mkutano. Nenda utawajua.
Mkutano wa nini?
Si wanaitwa hao jamaa? Influencer.
Influencer.
Influencer wanaitwa.
Sasa je, hapo ile la kwenu lilikuwa kubwa ile.
Kiingereza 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 kinanitoka.
Kimelala. umeanza kujisahaulisha leo. Leo hiyo. Mzee mwongo wewe.
Kinanitoka sasa nakwambia influencer sijui kuita.
Sio
ndio haya nimeitaja.
Mzee Chembela, hebu muage mashabiki wa Yanga.
Mimi nasemaje? Kabla kuaga mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Mimi naomba viongozi wa Yanga wakae watafute mfumo wa kugawa hizi kadi.
Kwani kadi zina madhara gani?
Ngoja kwanza.
Kadi zina madhara gani?
Wao hawajui. Sisi tuliokuwa nje ndo tunajua watu wanaenda pale kutafuta mshiko.
kwamba Shekeli.
Hawaendi pale kwa kuwa wao ni Dar es Salaam Young Africa haswa, wao wanaenda pale kutafuta mshiko.
Kwa wale wanaovaa.
Sasa waangalie huu mfumo wa hizi kadi kuzitoa. Ndio maana hata kwenye matawi tunakosa wanachama. Sasa we mtu anakuja mtaani anapata kadi, anakwenda kwenye tawi kufanya nini? Nakuuliza wewe.
Yaani anaipata bila kufika kwenye tawi.
Hajafika kwenye tawi yeye kadi kisha kuwa nayo. Wewe ulikuwa kwenye tawi hujapata kadi, anakuambia wewe Yanga bwana, mimi kadi si. Ukimuuliza tawi lako lipi? Hamna kama Kisugu. Wewe tawi la Kisugu unalijua?
Sasa mbona Kisugu tena kaingia?
Nakuuliza unalijua? Unalijua tawi lake?
Hapana.
Sasa
wewe ndio unafahamu. Tajie.
Sasa ndio kwamba hana tawi.
Ana tawi.
Ndio kama hao wanaopewa kadi ovyo ovyo.
Kwa hiyo kosa lilosababisha mpaka mnagombana gombana hivi ni kwamba kadi mnatoa ovyo.
Kuna watu wanapewa mshiko kushika hawana dhamana.
Haya bwana, mimi ngoja nikuache bwana.
Mimi nasema kwamba vijana mtulie, sio kwamba na tuna mechi hapo kesho kutwa mkawapa watu usemaji.
Watulie kwenye nani?
Hiyo hela hiyo watulie, viongozi wawaite, wawaweke sawa, wawaambie kinachoambiwa kwamba jamani 1 2 3 twende hivi.
Jambo limewaathiri nyie?
Mimi limeniathiri sio kwa kukosa hela, mimi limeniathiri kwa kuharibiwa chata. Mikia sasa hivi wanatutukana.
Wanatukana?
Wanatuambia Albadili tumeshatupata. Wana Albadili nyinyi shawapata nyinyi.
Mtakoma.
Kwamba mnaonekana kama hii albadili sasa.
Mshaanza kugombana. Sasa tunapata jina lisokuwa la kwetu la nini? Kwa ajili ya pesa bwana.
Kumbe Simba wameanza kuwaonea hapa.
Kwa ajili ya pesa.
Simba wameanza kuwaonea hapa hapa kwenye hili jambo hili.
Ndio nakwambia Chagamba wewe unaonewa yani kwa ajili ya mkeo mtu anakuonea.
Kweli, kweli.
Kweli inawezekana hiyo?
Hapa vijana inabidi muwanyoshe hao.
Ndio nimwambia wenye uwezo wa kuongea nao vijana ni viongozi. Hasa Ali. Mimi namwambia Ali ajaribu kukaa nao hawa watu wake alokuwa nao. Umeona, na hiyo iliyoanzishwa. Yanga hakuna mchezo. Akifanya masiala Yanga ataikuta ile imempaa. Yanga wanaga rafiki wa mwisho.
Yaani hali mpaye.
Yanga wanaga rafiki wa mwisho.
Kivipi yani?
Wao ukiwauzi wanakuuzi.
Hapo hapo.
Ukiwauzi wanakuuzi. Sio kama wenzetu mikia
Kwani mikia wana shida gani?
mpaka Simba jike ndo akamate nyama. Sisi tunakamata yoyote yule. Ajiangalie bwana mdogo yule.
Ili ni angalizo.
Ili angalizo haswa hili aliweke sawa, vingine wewe litamsumbua hili.
Huu ujumbe kwa Ally Kamwe.
Watu wazee wanakasika. Sisi tumekaa kwenye mikutano ya vilabu, matawi ya mkoa wa Pwani, matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, ili swala watu wanaliongelea sana. Kwa hiyo Ali namkanya mjukuu wangu, mimi mzee wa Kibuyu wa Mwandege, aangalie ili jambo litamsumbua asipoliweka sawa. Leo kwenye mkutano aliweke sawa.
Sawa. Yeah. Au na wewe mwenyewe unataka ushike kiboko kwa TST.
Viboko mimi siwezi kuwatia kwa sababu mimi sina uwezo wa aina yoyote. Mimi yangu furaha.
Ndio.
Yangu mimi furaha. Yanga akifanya vizuri, oya oya oya. Dube akifanya vizuri, ndo zadi oya oya oya.
Jana mmefungwa na nani na Simba. Naona mpaka shemeji kanenepa.
Wanawake, hiyo sawa. Sio sawa wametaka. Mimi yangu oya oya.
Oya oya vipi? Umefungwa?
Sasa nifanyeje?
Hauna badili yenyewe kama anavyosema shemeji.
Nifanyeje sasa? Nifanyeje?
Unataka useme kwamba Simba bora.
Sasa mwanamke keshapigwa, mimi nifanyeje? Na la kumwambia?
Zungumza basi mchezo ulikuwaje? Haujaangalia wewe.
Sijaangalia hiyo mechi yenyewe, hata sijaangalia.
Nilijua tu.
Sijaiangalia.
Aga basi niondoke.
Nasema hivi, waambie, namsisitiza tena Ali, awaangalie wana Yanga ili swala akae nalo kichwani alifanyie kazi.
Ili ya kugombania pesa.
Pesa akae nalo kichwani alifanyie kazi.
Na vijana wa moto
Na unapotaka kutoa kitu kama kile kwa watoto wako, usimkabidhi mtu wala usimkabidhi kaka mkubwa. Wewe mwenyewe simama ugawe.
atende si unayo.
Hakuna atakayelalamika. Watu nao unawajua idadi yake, kwa hiyo wewe simama gawa. Kumkabidhi mtu pesa haina dhamana.
Kweli.
Pesa haina dhamana. Neno pesa, mpaka Waingereza wanakuambia money is speaking. Pesa inaongea. Kwa hiyo ukimkabidhi mtu hajashika pesa, anaweza hata akakimbia nazo hiyo. Utamdaia wapi? Umempa kwa maandishi? Aliangalia hili jambo. Na msisitiza aliangalie.
Ndio.
Aliangalie kweli watu wanaongea kweli wazee. Haki ya Mungu nakwambia.
Uko Mwandege huko.
Sio Mwandege tu, kwenye matawi watu wanaongea sana. Wanasema na hii yote hii sababu hii kadi zinatolewa ovyo ovyo. Mpaka watu wa Simba na wanapewa kadi pale wanatukuja watu wazibu.
Nye. Mtu wa Simba gani kapewa kadi? Mtu wa Simba gani kapewa kadi? Mtaka kuanza kuwasema nyinyi. Mtu wa Simba gani?
Unajua, sikiliza nikwambie.
Nini?
Wewe kwa mfano kama Meja. Meja alikuwa anajulikana yule ni Simba zaidi. Mimi hapa nimeshawahi kumkataa mimi na Solo.
Ndio.
Umeona? Wewe hakuna, umefuata pesa tu wewe. Una lolote, kadi kakupa nani? Anasema kadi nimepewa. Unaona kadi ya kiolela, tawi lako lipi? Hakuna.
Kwa kadi moja ya kiolela Meja hiyo.
Tawi lake lipi? Hakuna. Muulize Meja na tawi lake liko wapi?
Tamtafuta nimuulize. Yule mbona tawi analo?
Muulize kadi kaipataje?
Inaweza ikawa station ile pale.
Sasa pale kuna tawi pale.
Wewe si ndio sema pale kuna tawi wewe?
Tawi nani anakwambia?
Wewe hapo.
Mimi. Pale kulikuwa na kikundi tumeunda na mwenyekiti na Solo hawezi kumpa kadi nini? Hawezi kumpa kadi Meja kwa sababu alikuwa anamjua huyu ni Simba. Sasa tunashangaa kadi kaipata wapi?
Tutaenda kumuuliza tujue ameipata wapi.
Sasa ndo ile nilokuwa nazungumza. Wakati watu tuko vilabuni tulikuwa tunajuana, huyu Yanga, huyu Simba na huyu nani anakaa wapi, huyu toka udogo wake watu wanakuchunguza, wanakujua.
Huyu ni nani, anatoka wapi?
Hivi kwa mfano kama leo Nasolo. Nasolo Yanga kaipenda toka mdogo. Umeona hii? Na mimi mwenyewe Yanga nimeipenda toka mdogo. Na nilikuwepo African Temeke napiga piga mpira pale.
Na Solo umemlea mwenyewe?
Umeona, nilikuwa napiga piga mpira African Temeke pale. Watu wa zamani wa African Temeke kwamba jamani vipi huyu, maana mimi nilikuwa naitwa Mohamed Mazua, nilikuwa naweka Mazua hivi. Mohamed Mazua nilikuwa naitwa.
Kwa hivi. Ndio.
Mpira nimeupiga.
Sawa.
Umeona, watakwambia huyu sisi tunamjua.
Namfahamu huyo. Huyo Yanga kweli huyo.
Walikalango. Walikalango wanakwambia sisi tunamjua. Sasa hivi kadi zinatolewa ovyo ovyo.
Mpaka mwenyekiti anayo.
Ukienda benki pale ukisema mimi nataka kadi ya Yanga, unaambiwa unayo kadi ya NIDA.
Unapewa.
Uulizwi tawi lako tawi gani? Uulizwi wewe unatokea wapi?
Ulizwe mradi wewe unataka Yanga basi. Hizi fedha zitatupoteza kwenye media yetu ya mpira. Wanaingia watu Yanga sio wao. Wanaingia Yanga watu sio wao kwa mfumo huu wanaofanya huu.
Sawa.
Na wasisitiza, namsisitiza hali tu. Akae vyema.
Sawa. Ujumbe na ufikishe.
Ufikishe. Ufikishe.